Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunashukuru Bwana kwa mara nyingine kwa kipindi hiki na wakati kama huu. Ningependa kuweza kuleta mwelekeo wa maombi yetu kwa wiki ambao tunaanza kesho. Kama mnavyokumbuka ni kwamba siku yetu ya maombi kama kanisa ni siku ya Jumatatu, na kila wakati tunakuwa na mambo kadha wa kadha ambao tunaombea. Na kwa hivyo kwanza ningependa kusema kwamba wale ambao mmekuwa mkitazama runinga na mnaangalia habari zile ambazo tunazidi kupokea kila wakati, sana sana kuhusiana na janga hili la COVID-19, ni kwamba habari zinaendelea kuwa ni za kuvunja moyo, na wale ambao wamesikiza habari ya World Health Organization wanasema kwamba kulingana na projection yao ni kama sasa janga hili linahama kule Ulaya linaelekea Afrika, na kwa sababu tunajua kwamba hapa Afrika si mataifa mengi ambayo yana uwezo kama mataifa ya kule Ulaya kuweza kukabiliana na janga hili, tunataka kusimama kwa niaba ya bara letu na nchi yetu ya Kenya, ya kwamba hiyo projection ama unabii huo usije kutimia. Tunataka kusimama na kukataa ya kwamba ati shida hiyo itahama kutoka kule Ulaya na kuja kukita mizizi hapa Afrika na zaidi Kenya. Kwa hivyo tutakuwa tunaomba kinyume na unabii huo, tuseme kwamba Mungu yuko pamoja nasi, ametufunika na aendelee kututetea na aendelee kutupigania ili kwamba janga hilo lisihamie hapa Afrika. Hilo ni jambo la kwanza. Lile jambo lingine la pili ambao tunataka tuombe kwa ajili yake ni kwamba kama tunavyojua kuna wale ambao ni wagonjwa tayari wameshikwa na virusi hivyo, na hivi sasa wengi wamelazwa katika mahospitali, wanaendelea na matibabu. Na kuna kundi lingine ambalo aliyeshikwa hajaambukizwa virusi hivyo vya COVID-19, lakini wameathirika kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa wameajiriwa kazi na hivi sasa wamesimamishwa kazi. Ina maana kwamba mapato yao yamekatika. Kuna wale ambao hawana chakula, kuna wale ambao wanalia hawana pesa za kuweza kulipa kodi ya nyumba na matumizi mengine tu ya kijamii. Kwa hivyo hao pia wameathirika kwa sababu hawana mapato, wanalia kwa sababu wana njaa, wanalia kwa sababu wamesimamishwa kazi. Na kwa hivyo tutaomba kwa hao ambao hawajaambukizwa na virusi hivyo, lakini wanaathirika katika upande huo. Kwa hivyo tuwaombee ili kwamba Mungu awakumbuke na awafungulie milango, ili kwamba wasije wakalala njaa, wasije wakalia katika manyumba yao kwa sababu ya ukosefu. Jambo la tatu, pia ningependa kwamba tuendelee kuiombea serikali yetu. Wakati kama huu, kila uchao inabidi kwamba rais na mawaziri wake wanaketi pamoja kila siku kuzungumza na kujadiliana jinsi gani ambavyo wataweza kukabiliana na janga hili la corona. Na kwa hivyo tunaomba ama nauliza kwamba kama kanisa tukumbuke kiongozi wetu na wale ambao wanafanya kazi pamoja naye, kwamba kila wakati wanapoketi, kauli ambao wanafanya ama wanakata, kile ambacho wataamua kufanya, sisi kama wananchi tukaweze kukipokea na kushirikiana pamoja kwa usalama wetu na kwa wema wetu sisi wenyewe. Kwa hivyo tuombee hekima kutoka kwa Mungu ya kwamba kile ambacho wanafanya wanafanya katika kumcha Mungu na ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi kama wananchi wa Kenya. Pia ningependa niwakumbushe kwamba pale awali Mchungaji Muthee alikuwa ametangaza kwamba kila mmoja wetu achukue siku yake kwa ajili ya kuweza kufunga na kuomba.
Na wengi wenu mlisema kwamba mimi siku yangu ni Jumatatu, Jumapili, Jumatano, Jumanne, siku ile wewe mwenyewe ambao ulichagua, tafadhali kumbuka kufanya hivyo. Uwe mwaminifu siku ile ambao ulijitolea uweze kufunga na kuomba kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kanisa na mwili wa Kristo, kwa sababu ya yale mambo tuko nayo wakati huu. Otherwise, Mungu atubariki, tusimame sawa sawa, na katika maombi yetu yote ambayo tunafanya, tunafanya tukiamini kwamba tukiomba Mungu anasikia, akisikia anajibu na anatenda. Kwa hivyo tujipeni moyo kwamba hatuombi bure, kuna kitu ambacho kinafanyika. Mungu anatusikia akiwa mbinguni, and we know something is happening, something is taking place. Otherwise, the Lord God bless you, and we wish you the best. Amen.